Hujambo mtazamaji, karibu tena kwa makala yetu ya Tamrini ambapo tunazungumzia masuala mbalimbali yanayohusiana na taifa letu, na kuna shairi likasema kwamba mgeni kumpokea kumbe ni kujitongea. Lakini sisi hapa KBC studioni kipindi chetu cha Tamrini tunasema mgeni kumpokea kumbe ni kujipatia mawaidha, kujitengea baraka na kujitengea ufahamu na uelewa wa ndani kuhusiana na maswala. Na pia Waswahili pia wakasema mgeni njoo mwenyeji afanye nini, apone. Kwa hivyo hapa studioni hivi leo tuna Frederick Kathulu ambaye ni kiongozi wa chama cha Youth for Change Forum, na tutakuwa tunazungumzia tu haya maswala yanayohusiana na vijana na uongozi. Karibu sana Frederick.
Asante Sheila.
Na unaweza kutuelezea kwamba Youth for Change inahusiana na nini?
Yes. Asante. So Youth for Change Forum ni kikundi ambacho kilianzishwa na vijana kama 10, mimi nikiwa mkurugenzi ama director, na ni kikundi ambacho kilianza kwa njia ambayo ilikuwa ni maono na ilikuwa ni ndoto. Tuseme Mungu akanizungumzia kupitia kwa kitu ambacho nilikuwa nimepitia na nikaona vijana wanapitia. Kwanza nieleze kuwa mimi mwenyewe nimelelewa na mamangu mzazi ambao ni mzazi wa kike, sijakuwa na baba. Babangu alikufa nikiwa na kidato cha 5 na mamangu ndio akanisupport, nikasonga mpaka nikakuwa mkubwa. Nilipomaliza shule mimi nikiwa mdogo sikuwa najua kama niko na hiyo uwezo ya kuongoza watu. So nikaanza hivyo. Kwa hivyo nilipokuja Nairobi, nilipomaliza shule nilikuja Nairobi, kwetu ni Kitui. Nilipokuja Nairobi, that is way back 2010, nikakuja Nairobi nikaanza kujituma kama wale vijana wengine ili niweze kubadilisha nyumbani na niweze kusaidia wale wako nyuma yangu. Lakini tukiendelea hivi nikakuwa na ile kutaka kujua sana Nairobi kukoaje, mambo na siasa ikoaje, vijana watakaa vipi, kwa sababu mimi mwenyewe niliteseka sana. Nilikuwa nimeishi Mathare area 1, na huko saa zingine kukiwa na siasa hata kwa nyumba yako huwezi ingia. Unapata kuna michupuko, kuna kutishiwa maisha, na saa zingine hujui utapitia wapi.
Naam.
So nikaweza kukaa hivyo. Kwa hivyo hii group ilianza 5 years ago, miaka 5 iliyopita. Na ilianza aje? Mimi mwenyewe huwa ni kiongozi wa vijana katika kanisa langu la KAG. Kwa hivyo nikiwa pale nasomesha vijana, nikaona vijana wengine wanakuja, hao vijana wengine wamevunjika moyo, wengine hawana wazazi, wengine wazazi wote, wengine hawana karo ya shule, na wengine wanahitaji kutiwa moyo.
Naam, kabla tuende kwa undani kabisa, hawa vijana unasema kwa sasa mko vijana wangapi? 10? Ama?
Viongozi ndio 10, lakini vijana ni wengi, wanaelekea 50 ya wakisonga mbele.
Naam. Naam. Na wako katika umri gani?
Wengi ni teenagers na ama ma-Gen Z, wako katika huo umri, wamemaliza form 4. Wengi wamemaliza kidato cha 4 juzi hivi majuzi, na wengine wako college hivyo, na wengine pia hawafanyi kazi kwa sababu ya vile hali ilivyo, kama school fees haijapatikana. Lakini mimi mwenyewe nimekuwa nikisukuma nione vile wanaweza kupata hizo nafasi. Nikipata kazi huwa nawaitia. That's why bado mimi ni volunteer katika Nairobi County One Stop Youth Center, courtesy of Johnson Sakaja. Pale tuko na studio, tuko na mapodcast, vijana wanakuja pale wanajituma ili waweze kujidumu kimaisha.
Naam.
Yeah.
Na tukiangalia hawa vijana, ni unahitaji kujisajili ama mnatumia mbinu gani kuhakikisha kwamba mna rekodi na pia mmeweza kunakili maelezo ya kila mmoja?
Saa zingine saa hizi ndio tumeanza ndio tunataka kuweka group yetu ikuwe registered. Na tumekuwa tukinakili chenye tumekuwa tukifanya kupitia kwa ma studios, na Saa zingine kutumia kwa kamera zile tuko nazo, lakini saa zingine unapata juu uwezo wetu uko chini, inabidi tusonge polepole tu tukiona Mungu atatuwezesha.
Naam.
Yeah.
Na hili jina Youth for Change Forum, nataka tujue ni ina maono ya kisiasa ama ni chama cha kisiasa tu?
Youth for Change Forum actually ni Youth for Change Forum, but nilikuwa nataka niibadilishe kabisa ikuwe Youth for Change and Transformation Initiative. Kwa nini nibadilishe kutoka Youth for Change Forum? Ndio iweze kutoa hiyo dhana ya siasa.
Naam.
Kenya tumeishi kwa siasa sana na tukajisahau sisi kama vijana. Kwa hivyo mimi nilikuwa nataka kuita Youth for Change and Transformation Initiative ili ikaweze kuleta dhana ya kubadilisha mawazo ya vijana, ikaweze kubadilisha akili za vijana, kwa sababu unapobadilisha akili unabadilisha maisha yako na unabadilisha kile ambacho kimekuzunguka.
Na hiki tuseme hiki chama kina watu ambao wana ulemavu, mtahakikisha vipi kwamba watu ambao wana ulemavu ama wanaoishi na ulemavu wanaweza kushiriki pamoja na wanawake, ama ni chama cha wanaume tu
Ni sio chama cha wanaume, kina wanawake na pia kina pia hao ambao ni vulnerable ama hao wako disabled ama wako na
wasiojiweza?
mapungufu wasiojiweza, pia tunawaweka. Kwa nini? Kwa sababu hiki kikundi kilianzishwa na watu ambao walikuwa chini na wakaona Mungu akiwainua kwa njia moja au nyingine. Mawazo yetu ikabadilishwa na Mungu kupitia kwa neno la Mungu na wale watu ambao tumetembea na wao, na sisi tukasema bado we will give back to the community kupitia kwa hizo njia. Kwa hivyo hawa, mimi mwenyewe niko na ndugu yangu ambaye hajawahi ongea, alizaliwa kama vile unaweza zaliwa, na alipozaliwa hajawahi ongea mpaka saizi, na ako na miaka karibu 25. Huyo kijana hajawahi ongea na alipitia changamoto mingi sana, hajawahi ongea, lakini kutembea pia ilikuwa na shida. Kwa hivyo siwezi kuacha wale ambapo wako na mapungufu nyuma, nikijua mimi mwenyewe niko na ndugu ambaye ako katika hiyo nafasi. Kwa hivyo jukumu kubwa ninapotengeneza hii na wale viongozi wengine, lazima tutaweka wale wengine wasiojiweza na wale wako na mapungufu ili tukaweze kusonga mbele. Niongeze kidogo kwa kusema hivi. Miaka 3 iliyopita hii group iliweza kuconnect vijana kama 20 na Johnson Sakaja, governor wa Nairobi, wakaweza kupata scholarship ya mashule, vijana kutoka Huruma na Mathare. Mtoto mmoja ambaye ndiye alitufungulia njia sisi, mimi na watu wangu, camera people, ambayo mmoja anaitwa Wanami Tito na mwingine Halan. Tuliweza kupiga huyo mtoto picha akiwa pale archive, na tulipopiga mtoto huyo picha, hiyo picha ilienda mpaka kwa Sakaja. Sakaja akaniita mimi na huyo msichana, tukakaa chini, msichana akapatiwa scholarship ya 4 years, akafanyiwa shopping, akaenda vizuri, hata alipatiwa magari, alienda vizuri kama mtoto wa king.
Naam.
Na kutoka pale hiyo initiative baadaye iliweza kusaidia vijana karibu 20 wakaweza kupata scholarship kwa Governor Sakaja, na ndio maana tunasema tunaendelea kusonga mbele.
Kwa hivyo ilishika kasi. Na tukiangalia na mambo ya mabadiliko, manake chama chenyu kinazingatia sana mabadiliko.
Ilishika kasi.
Ni mabadiliko yapi ambayo mngependa kuyaona kutoka kwa uchumi, teknolojia na kadhalika?
Mabadiliko ambayo tunatazamia kuyaona ama tuko na ile kiu ya kuona ikifanyika ni kwanza tuache ukabila, tusieneze siasa za ukabila.
Msukumo.
Mabadiliko ya kwanza. Mabadiliko ya pili ni kuona vijana wamewekewa mazingira ambayo inawawezesha kufaulu ama kujimudu ama kusonga mbele na kuinua maisha yao. Unapoangalia uchumi wetu, uchumi wetu umeweza kuzoroteka sana kwa sababu tumeishi kwa siasa sana, tukasahau kufanya mabadiliko na pia tukaacha vijana nyuma. Vijana hawaitwi kwa meza.
Waulizwe ni nini na inatajika kufanyika. Na vijana tulio nao wa saa hizi ni vijana ambao wanajielewa, wako na masomo, wako sawa kiakili, kimasomo, wanaelewa mpaka katiba na wanajielewa fika vile wanaweza kubadilisha hii nchi na kufanya uchumi wetu ukaweze kubadilika. Lakini unapoangalia vijana bado hawapatiwi nafasi ile inatakiwa. That's why ukiangalia mimi 2022 nilipigisha kura, vijana wengi karibu milioni 8 hawakupiga kura. Ukiwauliza walisema wamechoka na viongozi wako. Na saa hizi pia majenzi wakakuja wakafanya vile walifanya, lakini tunasema hivi, serikali iweke mazingira ambapo vijana wanaweza kufanya biashara, wanaweza kusukuma vitu zao na zinaweza kupata kasi, zinaweza kupata ufanisi na zinaweza kuwa connect na hao watu wengine. Ukweli ni kwamba wazee na millennials ndio wako na pesa. Gen Z na vijana sisi tuko na kamera na tuko na akili na tuko na uwezo na energy ya kusukuma mbele.
Lakini kuna vijana pia wana hela.
Vijana wana hela, lakini ukiangalia
Na wanahitaji mtu wa kuwanasihi
sio wengi. Na last month kuna research ilifanywa ikaonyesha 30% ya vijana ambao ya watu ambao wamecommit suicide walikuwa vijana.
vijana.
Mimi mwenyewe nilitokwa machozi nikiwa kwa nyumba kwa sababu moyo wangu kabisa uko kwa vijana na ninataka kuona vijana wakiendelea vizuri. Mimi babangu alipokufa nikiwa mdogo, mimi sijakuwa mtu yoyote wa kunisaidia. Mimi ndio nimekuwa backup, mimi na Mungu. Kwa hivyo naelewa kujituma ni nini, na vijana wengi sana ukienda huko pia mitaa ambayo tumetoka sisi, tumelelewa huko mageto, hizo mageto hizo, au vijana wengi wanatumiwa na wanasiasa kuvuruga, kukosesha watu amani, na wanaenda pia kuuliwa. Vijana wengi, mimi nimesaidia vijana kama 10 ambapo walikuwa wanatembea na bunduki, lakini wakati walikuja juu naelewa mambo ya vijana, niliwapatia nafasi, nikawasikiliza na nikatembea na wao, nikawapatia motisha na nikawaambia wanaweza fanya kazi. Saa hizi kijana mmoja anafanya kwa hoteli 5 star hoteli inaitwa Lamada, na wengine wamenunua motorbike wanajisaidia, wengine wanajiendeleza kimaisha kupitia kwa ile motisha niliwapea.
Na kwa hivyo umesema kwamba katika yale mazingira ambayo umetoka na ambapo wewe sana sana unazingatia vijana wa maeneo kama vile mitaa ya mabanda ili waweze kujisimamia na waweze kujimudu kimaisha. Je, swali ni hili, ni mbinu gani ambayo unatumia ama unapata wapi hizi pesa za kuweza kuwasaidia ama fedha kuwasaidia ndiposa waweze kununua zile pikipiki ambazo unasema wengine waweze kupata mafunzo ndio ndiposa waweze kupata kipato?
Mara mingi sisi huwa mara mingi kwa sababu ya uwezo na mahali tuko, mimi bado ni mdogo, niko na familia na bado nyumbani mzazi wangu ndio ananiangalia. So mara mingi huwa sana sana huwa tuna deal na ile inaitwa mind transformative. Tunabadilisha mawazo na akili na kuambia huyu mtu unaweza, kwa sababu unaposoma kitabu cha Mathayo 19:26, Yesu aliangalia wanafunzi wake kwa macho akawaambia, ile iwezekani kwa macho ya mwanadamu inawezekana kwa Mungu. Kwa hivyo kitu ya kwanza ni kuambia wa vijana wasijidhalilishe na kuambia akili zao zibadilike ili wakaweza. Na hivyo ndio wengi ndio wakishabadilika akili, wengi ndio wanapata ile mapato kidogo kulingana na wao wanajinunulia. Point number 2, tunaunganika pia na wanasiasa na watu pia ambao wako na network. Tunabisha milango kwa kampuni hizi ambazo ziko na uwezo, tunaandika proposal. Tukishaandika proposal, tukipata chenye tunapata tunaweza kuinua wengine.
Naam.
Yeah.
Na tukiangalia jambo la uongozi si jambo rahisi, manake kuna wale ambao unampata kwamba umejiingiza katika uongozi lakini hujakuwa tayari kabisa na labda hauna mtu anayekuongoza ama kukunasii. Je, kuna mikakati ambayo mko nayo ama mipango ya kuhakikisha kwamba mna viongozi ambao mnawatazama na wale ambao mnaona kwamba huyu kiongozi ni kielelezo chema kwetu, viongozi wa kisiasa, viongozi wa kidini na kadhalika?
Wapo wengi sana, wapo wengi sana. Mimi kanisa ambao natoka, Reverend Kimani anapenda vijana sana, wakikuja huwa anawapatia nafasi bila kuwajudge.
Ama bila anawapatia tu nafasi wanajiendeleza. Na wengi, wengi sana tuko na Pastor T Mwangi, najua alikuanga na show hapa kwenu. Amekuwa akitembea na vijana sana, tukikuja wengi sana Kiuna, not Kiuna but Chula.
Kiulia.
Kiula alitusaidia sana pia, nikaona ameleta mkutano pale Uhuru Park. Mi mwenyewe I was part of that program na tukaweza kufanya hiyo kuleta vijana pamoja na kuwekea mazingira ambao wanaweza kusema chenye wanataka na hasa hasa hiyo ya kuconnect pia na Mungu pia kuacha siasa nyuma na kuconnect na Mungu pia ilisaidia vijana sana na wakaweza kujirudisha nyuma. Ukiona hata nchi saizi iko na amani juu vijana waliweza kuangalishwa sana na mapasta ambao waliletwa pale. Point number 2, viongozi wetu wa kisiasa wapo ambapo ni kielelezo chema kwa vijana. Tuko na watu kama Ndindi Nyoro, tuko na watu kama Babu Owino, tuko na watu kama Kalebu Hamisi, tuko na ambapo wanaelewa ile mambo vijana wanahitaji, na kina Sifuna hawa wanafanya kazi mzuri na wanasimama na vijana. Kwa hivyo si ati tuko na upungufu wa uongozi, ni ile tu saa zingine mazingira ndio ijawekwa vizuri ya kuweza kufanya ile maono tuko nayo ikaweze kunawiri na ikaweze kuzaa matunda.
Mnahitaji kuongozwa na kufanyiwa nasihi. Naam.
Yes.
Na kila binadamu ndiposa aweze kutia fora ama kunawiri katika nyanja ile yoyote ambayo anaweza kuhudumu, ni sharti kwamba kiakili awe kwamba afya yake ya kiakili iko shwari. Na pia umetaja kwamba ukasema kuna ripoti ambayo ilichapishwa ikasema kwamba asilimia 30 ya watu waliojitia kitanzi wengi wao walikuwa vijana. Je, kuna mipango ambayo mko nao kuhakikisha kwamba hawa vijana pia wanaweza kupata ushauri na saa kando na kushauriwa ama kupewa mwongozo wa kufanya mambo mengine, ya kwamba wanakalishwa chini ama wanaketishwa chini, wanaweza kuongeleshwa ndiposa hali yao ya kiafya ama afya ya kiakili iweze kuwa sawa?
Mipango iko, tuko na mipango. Wakati niliona hiyo research, mimi mwenyewe niliweza kukaa chini na tukakaa chini na viongozi wetu and tuko tayari kuanza kuhamasisha vijana na kuwaeleza kuwa kuchukua maisha yako sio mwisho wa kumaliza shida ama sio suluhisho ya mambo ambayo unapitia. Kwa hivyo tuko na programs ambazo tuna mikakati tuko nayo. Mkakati moja ambao tunaweka ni kuhakikisha tumeongea na magatekeepers. Magatekeepers ni watu kama mapasta, tuongee na mapolisi waweze kushirikiana na vijana, kusikuwe na hiyo bad blood ama hiyo mfarakano, hiyo uhasama.
Uhasama.
Waweze kushirikiana kwa pamoja. Polisi akishapata kijana kwa barabara aweze kuongea na yeye vizuri, kwa sababu pia mapolisi ni ndugu zetu, na wale wengine tunataka kuongea na wao ni makasisi wetu, ili hawa makasisi vijana wanapokuja kwa kanisa wapatiwe nafasi, wasionyeshwe vile wao wako kwa mitandao, wasiambiwe vile zile nyimbo wanasikiza, wapewe nafasi. Wanapopewa nafasi hivyo itakuwa njia moja ya kufunguka. Kwa hivyo tunapoongea na pia wale wengine tuna target ni walimu. Walimu na wao pia tuweze kuhamasisha vile wanaweza kusimama kidete na vijana. Na pia tunaangalia pia wazazi. Wazazi ndio wanaishi na hao vijana. Tunataka pia to create because walisema information is power. Waweze kuwa na hiyo maarifa na hiyo kujua vile mimi nikiwa na mtoto wangu naweza kaa na yeye. Ndio kitu inachangia hizi vitu zote ni mazingira. Mimi nishaijipata mahali ambapo pia mimi mwenyewe nilikuwa niko na depression, msongo wa mawazo. Kwa nini? Kwa sababu environment yenye nilikuwa ilikuwa environment ambayo inanisukuma kwa ukuta, environment ambayo hainipatii, sio mazingira yenye inanipatia kuwa na mtazamo mzuri wa maisha na kuweza kukua kimtu.
Maisha.
Yeah.
So ikabidi ubadilishe mtazamo.
Ikabidi nibadilishe mtazamo na mawazo, na nikabadilisha watu ambao pia natembea na wao, kwa sababu walisema unapoishi na milionea watano, wewe pia utakuwa wa sita ambao utakuwa na milioni. Kwa hivyo nikabadilisha watu ambapo natembea na wao.
Naam.
So kitu ya kwanza, hawa vijana tunawaambia hata kubadilisha hata marafiki wale wanatembea na wao, lakini pia tuweze kujua pia vile tunaweza kuenda mbele, tuone wale vijana pia hao wengine pia wao kama hawajabadilisha mawazo pia tunaweza vile tunaweza kuwavuruta. Lakini sana sana ni ku create environment, kuweka mazingira ambayo iko sawa, mazingira ambayo inatuwezesha. Na tukiona pia mahali tunaweza tumeenda tumetembea Mathare tukaona wamama ambao wanafungiwa nyumba na wengine ni single mothers. Sisi tunaungana na ile kidogo tuko nayo tunalipa hizo nyumba ili watoto wakaweze kupata hiyo mazingira, na kupitia hapo tumeweza kupatia watoto wengine motisha na tukaweza kuwapatia mazingira ambayo hiyo inawawezesha kulea watoto wao kwa njia ambayo iko sawa. Kwa sababu Sheila, sijui kama saa zingine huwa watu hata wanasiasa wetu huwa hawajui, wanatembeanga huku kwa hizi mageto, hizi mazingira, hizi mitaa kibadani, wanatembea huko wakati wanahitaji siasa, wanahitaji kuchaguliwa.
Naam. Mitaa ya mabanda.
After wakishachaguliwa wanaenda wanapotea. Lakini wale vijana, wale watu ambao wanakuwa huko ni watu ambapo wanapitia maisha ngumu. Vijana ambao wanajua kushika bunduki ni vijana ambao wamekolea katika mazingira ambao ni duni sana. Wengine wao hawakuwa na wazazi wakikua, na ndipo wanafanya ile inaitwa responding to childhood traumas. Waligrow wakilack vitu fulani, na kwa sababu ya hiyo sasa inabidi sasa wajichukulie sheria mkononi. Saa zingine pia waamue sasa, hata sisi lazima tutaishi, kwa sababu kila mwanadamu lazima aishi, na ni haki ya kila mwanadamu kuishi maisha bora.
Lazima aishi.
Katiba yetu article 40, no, not article, yeah, chapter article, yeah, article 43 inaongelea mambo ya usawa wa elimu, maji safi, inaongelea usawa wa rasilimali, inaongelea kuishi katika mazingira ambayo iko sawa na kupata nyumba. Hakuna mtu anafaa hata kufungiwa nyumba na mtoto kukosa masomo. Hiyo inafaa, haifai kukua kwa Kenya yetu ya hii ya karne ya ni 20 ama ni ya karne ya 20.
21.
Yes.
Na tukiangazia haya tu maswala ya vijana na pia sana sana mitaa ya mabanda, tunajua kwamba matatizo ni mengi. Kuna wale ambao viwango vya elimu viko chini ama viwango vya fedha pia kujikimu kifedha inakuwa ni tatizo, lakini kuna donda ndugu ambalo limekuweko, limekithiri kwa miaka mingi. Hili ni donda ndugu la kuhusiana na dhuluma za kijinsia, na hususan wale ambao waathirika zaidi ni akina mama na wasichana, lakini pia kuna baadhi ya vijana wa kiume ambao pia wanapitia hizi dhuluma.
Yeah.
Sijui kama mmeweza kukumbana na hayo, na kama mmekumbana na matatizo kama yale, je, ni mbinu gani ambazo mnatumia kuhakikisha kwamba hawa kina mama, wasichana na vijana wa kiume wanaweza kusaidiwa na kupata mazingira ambayo ni salama kwao?
Hizo vitu zimeweza kutupata kwa sababu nimekuelezea kuwa sisi tuko kwa makanisa, na kwa hizi makanisa na pia tuko kwa siasa. Mimi pia ni kiongozi wa vijana bunge la mwananchi haswa pale Jivaji. Na hizi vitu tunapatana nazo kila mahali, sio kanisani, sio nyumbani, sio kwa siasa. Hizo dhuluma za kijinsia ziko mingi na zimekithiri na zimeweza kuenda sana, na sisi jukumu ambalo tumejitwika, moja ni kuhakikisha tumefanya hamasisho ya vile vijana tunaweza kukua katika mazingira ambayo tunaheshimiana. Ukiona jinsia la kike, kijana unamheshimu. And that's why tunafanya mentorship.
Vijana hao tunapochukua hao ambapo nimekwambia mi na deal na vijana ambapo wako vijana ambapo wanaungana na wao ni vijana kutoka 13 mpaka 20 na tuseme 25 hivi ama 22 na 3, kwa sababu kuna sababu ambao nilichukua hiyo njia. Au vijana wengi hupoteanga katika hiyo umri ya teenage. So nikachukua hiyo gap ili nikaweze kubadilisha mawazo ya hao vijana. Saa zingine unapata au vijana wengi ni mazingira tu ni mazingira tu. Hii mazungumzo yote inakuja kuishia tu kwa mazingira. Kijana ambayo anadhulumu mwingine
Kimapenzi.
kimapenzi, kijinsia, ni vijana ambapo wamelelewa katika mazingira ambayo iko sawa. Wale vijana wengi labda wengine wamepatikana kwa mazingira ambao mzazi babake na mamake wamekuwa wakipigana kwa nyumba. Kwa hivyo wakienda kuoa, huyo yule kijana hataweza kumtunza mke wake, atakuwa anamdhulumu na kumpiga. Kwa hivyo tunasema hata wazazi, that's why niliongelea gatekeepers. Nikasema hao gatekeepers ndio tunafaa tuongelee ili wazazi waweze kuweka environment ambayo inawezesha huyu mtu kukua kiakili na kimawazo, na akili yake iweze kukua, ile mental state yake iweze kuwa iko sawa.
Naam.
Na that's why tunaifanya kutoka kwa makanisa na tunaitisha nafasi, tunaifanya huku nje ili hiyo maneno iweze kwenda ikipungua. Lakini sana sana ni hiyo hamasisho, hiyo ndio jukumu letu. Tunafanya hamasisho na pia tunafanya hiyo mind transformation, because mimi nadhani vitu mingi sana ziko tu kwa akili.
Naam.
Iko tu kwa akili zetu. Ndio maana tukiweza kubadilisha akili zetu, mimi nikikutana na mrembo nafaa kumheshimu kama mrembo, kama kijana nikipatana na msichana nafaa kumheshimu, na msichana na yeye akipatana na kijana nafaa kumheshimu, na tuweke hiyo mazingira au watoto wakikua waweze kukua katika hiyo mazingira ambayo iko sawa.
Naam. Naam.
Kwa hivyo kwanza ni kuhamasisha na kushirikiana na zile vikundi ambazo zingine pia zinaelimisha na zinaendelea na hiyo nafasi, ili tukaweze kutembea kwa pamoja na kuhakikisha mazingira iko sawa kwa vijana, awe wa kike awe wa kiume, ako na nafasi ya kuishi kwa heshima bila kudhulumiwa na yeyote.
Naam. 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 Na pia unasema kwamba hiki chama kinaweza kuzingatia maslahi ya vijana na ni maslahi mbalimbali, sio tu pia ya kifedha peke yake, pia kuhakikisha kwamba hawakabiliwi na msongo wa mawazo, na iwapo wanakabiliwa na msongo wa mawazo wanaweza kupata usaidizi.
Yeah.
Kwa hivyo mnajiona vipi katika debe mwaka wa 2027, manake twakaribia?
Yule ambao umeketi na yeye hapa, kitu ya kwanza atakuwa amejitoza katika siasa. Nimekuwa katika hizi siasa za bunge sana na nimekutana na viongozi wengi wa kisiasa. Na mimi kama kijana 2027 nitasimama kama senator wa Nairobi hapa nitakuwa kwa kinyang'anyiro, na hao wao vijana pia tunawaambia wako na nafasi ya kusimama katika hizi viti, kwa sababu hizi viti hakuna yeyote ameandikiwa anafaa kusimama juu ako hivi ama ako vile. Hizi nafasi ni zetu sisi wote, na sisi wote ni Wakenya. Kwa hivyo hatutaketi nyuma tuangalie keki ikikatwa na kugawa na watu fulani. Hata sisi tutakuwa kwa hiyo keki ili tukaweza kuikula pamoja na tukaweze kushiriki pamoja ili tubadilishe Kenya pamoja. Kwa nini? Kwa sababu Amerika ilijengwa na Waamerika. Na hizi zile nchi zingine zote ziko mbele kiuchumi. Nimesikia rais wetu akisema anataka kubadilisha Kenya kutoka first world, third world to first world. Hata sisi vijana ni sisi tutamsaidia hiyo kazi. Kwa hivyo tupatiwe nafasi ili tukaweze
Naam, naam.
Nikikukatiza kidogo Fredrick, unajua kwamba kuna watu wengi ambao wanaona kwamba hili swala la siasa ni swala nyeti. Wengine ukitaja kwamba unataka kuwa mwanasiasa, kuna baadhi ya Wakenya ambao hufika mahali wanasongeza guu nyuma kidogo, wanasema kwamba waoni kama kweli, manake wanasema kwamba hata kama wewe sio mwanasiasa bado unaweza kuleta mabadiliko. Ni kwa nini sana unataka kwenda kwa siasa, kuingia kwa debe?
Kitu ya kwanza, hata the reason jambo ambalo limenifanya nichague kuwa seneta, kitu ya kwanza kwa nafasi yangu ya siasa, ili nikaweze kufanya oversight. Oversight ni kama ile kutetea vitu fulani ambazo zinafanyika kinyume na sheria na ama kinyume na vile vitu zinafaa kufanyika. Kwa hivyo watu wengi huwa wanarudi nyuma kwa sababu Kenya siasa imekuwa mchezo chafu sana, na pia wamefanya siasa ikakuwa so transaction, inatumia pesa mingi sana ili kuingia kujitoza katika kinyang'anyiro. Lakini mimi mwenyewe nimetembea katika hawa wanasiasa, mimi mwenyewe nimekutana na Sifuna. Ukikutana na yeye unajua ni mwanadamu kama mimi. Saa zingine sisi tunaona kama malaika, ni watu tu kama sisi. Mimi nimekutana na Rais William Ruto, nimekutana na kina Sifuna, na unapoenda tukiendelea na hii maneno yetu tunakaa chini wanatusikiza. Na kina Babu Owino hawa tumeketi chini na wao kwa njia moja au nyingine. Sakaja pia mimi mwenyewe nikipeleka hawa watoto nilikaa chini na wao, na una realize hawa viongozi hakuna jambo wako nayo tofauti na ile uko nayo. Tuko na hiyo maono, na pia sisi tunaweza kuingia katika hiyo kinyang'anyiro na tuweze. Na ndio maana niliongelea mambo ya kubadilisha pia mawazo. Unapobadilisha mawazo yako unajiambia twende nayo nayo, hakuna ni huyu ama nani, ni twende tukutane huko kwa debe, ili kila mtu aweze kupata nafasi yake.
Na mmoja akasema kaende kaende.
Kaende kaende, fire si fire.
Moto si moto.
Moto si moto.
Naam, Frederick, unaweza kutupatia kauli yako ya mwisho?
Yes. Kauli yangu ya mwisho ni mimi vijana naweza kusema ni kufika mahali nimefika, vijana wamenifurahisha. Vijana wa Kenya wameweza kuset pace na kuhakikisha kuwa hata wanasiasa wetu saizi wanafikiria jinsi watakavyopiga siasa 2027. Kwa hivyo kauli yangu ya mwisho ni kwamba tukae pamoja, tuchukue kura, tukae nazo kwa mfuko, na mabadiliko kubwa ambayo tunaleta mwaka wa 27 tunaileta katika voting yetu ama kupiga kura. Kwa hivyo tukae na kura zetu vijana, hasa hasa Gen Z, tuchukue kura tukae nazo, tutabadilisha hii nchi kama vile Amerika walibadilisha nchi yao. Tutaingia katika parliament na vijana pia very soon mtaona vijana, kijana ambaye ako less than 40 years akiingia pia State House, ambaye anaongea ile lugha sisi tunaelewa na ile lugha anatuelewa. Kwa hivyo nikimalizia, tumweke Mungu mbele, tumwamini Mungu na tupeane heshima kwa kila nafasi unapopewa, tupeane heshima, tutie bidii na tuweze kutengeneza mazingira ambayo inatuwezesha kama vijana kusonga mbele na kupata mapato na kukuza uchumi wetu. Na tunapofanya hivi, akili zetu zitakuwa zimebadilika, mawazo yetu itakuwa imebadilika, tutajenga familia ambazo zimekuwa katika mazingira ambayo iko na nguvu na mazingira ambayo ni ya kubadilisha na kuleta mwanzo mpya katika nchi yetu ya Kenya.
Kwa hivyo tutabadilisha mtazamo,
Tutabadilisha mtazamo, hiyo ndio jambo muhimu sana. Alafu kila kitu yoyote tunapobadilisha mtazamo, kila kitu yote iko imekuzunguka, utaanza kuona ikibadilika, itakuwa na mpangilio.
itakuwa na mpangilio. Naam, asante sana Fredrick Kadhulu kwa kuwa nasi. Mtazamaji, huyo ni Fredrick Kadhulu ambaye ni kiongozi wa chama cha Youth for Change Forum. Tumekuwa tukizungumzia maswala ya vijana na uongozi na kwamba anaweza kuwanasihi vijana waweze kuwa viongozi bora hususan katika maeneo ya mitaa ya mabanda na wale wasiojiweza katika jamii. Na mtazamaji, tukomea hapo kwa sasa.
Sasa Mola akiridhia, hapo saa 10 kamili tutakuwa nawe tena kwa awamu ya pili ya habari zetu za Kurunzi Mashinani. Mie wako Sheila Kayaro Yogo na mtangazaji wetu wa lugha ya ishara amekuwa ni Lensa Odingo. Kwa heri.